Hi, my safeguarding family duniani. Saseni, I hope mko poa. You guys are doing good. I'm Jeff, your safeguarding officer kama kawaida. I'm also good. Video ya leo tunataka tu kuuliza a good questions. I know you guys mmekuwa mkifuatilia kama mimi kama safeguarding officer lazima nisimame side ya watoto na watoto hawawezi kuja pamoja kama familia haziko pamoja. So of course katika my brother J Truektv wamekuwa wakiangazia a lot of issues that have been going through katika familia tofauti kuanzia za Pastor Ezekiel, the Great, the Albanas, wengine ambao wameweza kuwa sanitized just not long ago, but of course raha saa hizi ile imeshika moto ambaye inasumbua watu wengi sana ni ya our wonderful KDF man Victor na pamoja na familia yake. Tunaona the wife ule ambaye alikuwa anafaa kuwa wife anaitwa Gloria aliweza kufanya mchezo ambaye ni mbaya sana, na sasa hiyo mambo imeleta msukosuko. Of course imeinvolve huyu jamaa anaitwa Silas. Juzi tuliona Silas ameleta best yake hapo, anajaribu kuja kama kujaribu kuchezea huyu Victor na what, this guy should know that Victor ni mnyama, ako trained katika hii mambo ya KDF. So I don't know why people are playing games. Huyu jamaa anaonekana ni ako sawa ikifika ni hizo mambo za nini. Ah, ah. Of course sisi we do not condone violence and therefore we do not advocate of course kuona vita hata pale kwa Director J. Director J amejaribu as much as he could, but of course these are huge guys. Ye mwenyewe amejaribu kuingilia pale, but of course John was he was in time, he was in and on time katika ile video pale wakati hao jamaa waliingia. It was not planned kulingana na vile Director J alikuwa anasema, but of course Director J eventually managed to bring the whole situation in control. Sijaweza kuona hiyo video ingine ilikuwa inasemekana, I think polisi walikuja, I don't know, but of course what was happening hapo sio a very good scene because of course kuna of course hizo scuffles zilikuwa zinaendelea huko, kuangushana huko kwa meza. Zaidi ya yote wanaweza kuumizana hapo kwa njia ingine ambaye haifai. Lakini mimi nikiangalia naona shida haikuwa Victor sana, shida haikuwa Victor. Victor aliweza kupatikana pale akiwa amerelax, ametulia, anachapa interview yake pale vizuri na Director J. And then of course huyu Silas wakati aliingia pamoja na huyu jamaa wake, sijui naye anatoka ametoka wapi, sijui kama yeye ni soja pia ama ni nani, then ikakuwa ni shida. Victor again pale wakati walikuwa na wanabonga na John, again ulikuwa unasikia wanaongea kuhusu mambo ya polisi, jeshi, nini, very nicely. So huyu jamaa sio jamaa ambaye ni wa fujo. Victor ni jamaa ambaye ako sawa, ni mpole, but of course there is only so much unaweza kuwa pushed na mtu mpaka hata wewe mwenyewe udecide kureact ama kujidefense. So anyway, nonetheless, I don't know kama polisi washakuja, sijaweza kufuatilia, I've been kind of busy, but one of the things that mimi nimekuwa na shida naye ni mtoto wa Gloria na Victor. Kumekuwa na issues tangia wakati yule house manager akuje aanze kureveal vitu vile Gloria amekuwa akicheza, vile Gloria amekuwa akimwambia ambie mama ya Victor. So hata wakati uliona mama ya Victor amekuja na amelete fujo na anataka kumchapa Victor kule kwa Director J kwa ofisi na nini na kelele hii yote, kumbe inaonekana kulikuwa na mambo yalikuwa yanapita chini chini through Gloria na huyu house manager. Pigia mama, mwambie hivi na hivi, mwambie umeenda kwa kambi, umekutana na wasichana wakiwa na Victor. A lot of engineered stuff and stories that definitely inaonekana Gloria was playing. So the biggest question katika our banner today, DNA or not, should it be done? Manake sasa huyu Gloria inaonekana sio sura tu mzuri, she's a wonderful, blessed, pretty woman, ako na figure, ako na nini, and therefore unfortunately she does not give that to Victor alone, according to what we've come to realize. Silas ako huko kila siku, na sia kuna jamaa sijui ni wa makaa, sijui ni nani mwingine anaonekananga huko. So huyu mtoto there is doubt, na Victor hata yeye mwenyewe ako na wasiwasi kama actually huyu mtoto ni wake. So the question ile ambaye wewe na mimi na watu wengine wanajiuliza, kama tu again the Albanas, mtoto wa Kamacha alikuwa ni wa Shem, ni wa Albanas ama ni wa nani?
Of course, the DNA revealed that neither of those men were the father of baby Zawadi. So Kamacha ndiye anajua kama baba ya mtoto ni nani, ama hata inawezekana hata yeye hajui ni nani. So hata hapa kwa Gloria kuna uwezekano kama hiyo, because ukiona Waswahili walisema, wahenga walisema, mchovya asali huwa hachovi mara moja. Watu wangu, mtu ambaye anapenda kuchovya asali hawezi chovya mara moja, maanake asali ni tamu tena sana. So unaona, so Gloria inawezekana yeye amekuwa akichovya, amekuwa akifanya hizi tabia ambazo hazifai kama mke ambaye anatarajiwa kuwa mke wa mtu. Mnanipata watu wangu? So amekuwa akifanya hizi tabia mbaya, kama anaweza kufika mpaka hiyo point ya kulete Silas kwa bedroom na anampatia opportunity ya kuja huko, hana nguo, analala huko. Of course pia house manager ameweza kusema wakati Silas anakujaga huko anasikiaga eti Gloria akipiga mayowe, manduru nini, vile anafurahishwa. Hizo manduru hakuangi wanafanya mchezo ya kusoma. Sisi ni watu wazima tunaelewa hiyo mchezo ni ya nini. Alafu house manager anasema walakini wakati Victor ako huko Gloria amenyamaza. Kwa hivyo inasemekana ni kama huyu house manager alikuwa ametengenezwa, ameambiwa vile atasema, atafanga, atasema, atanena. Ai. But anyway, so the truth of the matter is whether Gloria anataka kusema yeye uanga analala na Silas na watu wengine or not, it's now evident because house manager yeye mwenyewe ashasema, hata kama huyu Silas hatasema, again the phone calls zile ambazo zilikuwa zimeweza kupatikana katika phone sanitization zilisema, but Gloria may never come to accept that ya kwamba yeye huwa analala nje na wanaume wengine, and she's not the first one to deny. Women have always denied that they are not cheating, but also men many times have also denied that they know. Hata kama mtu ameshikwa mpaka hata kuna watu washakutwa ako na mama kwa kitanda ama ako na mbaba kwa kitanda, na akiulizwa wanasema, "Oh my goodness, you mean wewe sio wewe? Mimi nilikuwa nafikiria wewe bibi yangu ndio huyu mtu, kwani wewe unafanya nini hapa?" Imagine. So you don't have to really have that hiyo evidence iti umekuta watu kwa kitendo cha ndoa. I mean, the phone itself was enough. Beside that, of course, the actual scene ile ambaye
Patikana pale akiwa ana nguo, ako na nini,
anamuita babe, that was enough. But beside that, the house manager has also come and confirmed ya kwamba huwa wana scream, wanapiga mayowe nini nini.
Wa game. So that's enough evidence. Sasa the question ile watu wanauliza, is the child Victor's? Ama inaweza kuwa hata Victor pia huyo mtoto alizaliwa, yeye amekuwa akilea mtoto anafikiria ni wake, but the child is probably not. Hiyo ndio ile swali ambayo tunauliza. Do you think DNA should be done or not? I meant to understand, I think before this video tuweke kwa mtandao, I think Victor would have come live to Jay's. I think anakuja live leo, so I don't know if this will be discussed there, but anyway, mimi ukiniuliza as a safeguarding officer, ningesema it's important for the family to know who actually the father of the child is, because tunajua mama ni Gloria, lakini Gloria kulingana vile tunaona amekuwa akicheza all over the place.
Hataki kusema. So
I think for me it's important DNA ifanywe ili baba ya mtoto ajulikane. Otherwise it's not nice for Victor awe analea mtoto ambaye honestly either ni wa Silas ama ni wa mwanamume mwingine akidhania ni mtoto wake. Of course sisi kama wanaume tunalea mtoto yeyote, but for you to know kama mtoto ni wako, it's critical. Of course we usually, sisi safeguarding watu tunasema tuna support watoto wote, lakini ni vizuri mtu kama anataka kwa hiari yake anasema mimi nimeadopt huyu mtoto, nimemchukua huyu mtoto ni wangu. Tunachukuanga watoto, hata watoto ambaye mtu unaweza kuwa mwanamke ambaye ako na watoto nne ama tano na wanakuwa watoto wako, it's not a problem. But I think it's wrong for a man to be made to bring up a child in the pretext that huyu mtoto ni wako, wewe ni baba ya huyu mtoto, wewe ndio umemzaa, or else mama ya mtoto anajua ukweli ya kwamba wewe sio wewe umemzaa. That's wrong because that is what we call deception and it is not necessary. So for me ukiniuliza nitasema DNA tick, it needs to be done ASAP.
Ili Victor ajue. Otherwise Victor, wakati mambo yote ilitokea, Victor alikuwa na propose kwa Gloria ili waweze kufanya harusi. But of course that did not manifest because of whatever then Victor and Director J walipata kule kwa nyumba. So watu wangu, ni hayo tu. Nashukuru sana. Ningependa kujua maoni yako. What do you think? Do you think the DNA should be done or not? Ebu tafadhali tujulishe. Write down there. If not, tell us reasons why you think it should be done. Na kama basi unasema unakubali DNA should be done, also support your yes why it should be done. But I think whether Gloria and Victor should continue to be partners ama harusi isipatikane ama ipatikane, that can't be, I think, our place to ask. Hata kama Victor atajua mtoto si wake, that does not mean that the relationship cannot continue. What is important is kujua ya kwamba do you have the ability, the grace, katika especially kwa Wakristo tunaita the grace. Uko na hiyo grace ya kumove on, umekubali ya kwamba ulichezewa ama mtu ameomba msamaha, Gloria ameomba msamaha, amekubali na ameomba msamaha. Wewe kama Victor utakubali kuendelea na hii relationship? Utakubali kuingia katika ndoa na huyu mtu ambaye, na utakubali ya kwamba hutakuwa unamkumbusha kila siku so that your marriage and your relationship can be solidified? Utakubali kulea huyo mtoto ukijua sio wako kama sio wake? Na hata saizi kama mtoto ni wa Victor, will Victor still be okay to bring up the baby pamoja na Gloria akijua kwamba Gloria alikuwa anamcheza wakati akiwa job, anamprovidea na huyu anakula na wanaume wengine? Would that relationship be solidified? Wale watu wanaweza kujibu hayo tu maswali ni watu wawili, Gloria na Victor. Hawa watu wengine including mama ya Victor, huyu Silas, nani, Director J, mimi, wewe, hakuna mtu anaweza jibu. Relationship ama marriage ni ya watu wawili, Mungu akiwa hapo ndani. So they are the only two people that can decide. Na zaidi ya yote Victor hapa. Victor ndio determining factor ya kusema yeye ndiye amechezewa, maanake of course Gloria hajashika Victor akifanya mambo ingine yote. So Victor akidecide hii marriage anaweza taka iendelee, then yeye ndiye atajiangalia kwa roho, kwa moyo, kwa nini ajue kama anaweza kutaka waendelee na Gloria na atasahau mambo yote. Of course Gloria has also a very determining factor. Hata Victor anaweza kutaka hiyo ndoa iendelee na Gloria aseme, "Why do you think I was cheating? Why do you think the child is not yours? Because I'd never wanted to be with you in the first place. Ni vile tu nilijipata katika situational." Unajua kuna kitu kingine unaitaga situational marriage ama situational relationship. It just happened that we found ourselves together and tukakuwa na mtoto ama hata tukakuwa na hiyo relationship kwa huo muda. So hata mimi sitaki. So Victor may want to continue with the relationship, but Gloria may say, "I don't want it." So that's why nimesema ni watu wawili. So watu wangu, asanteni sana. I hope that wewe uko katika hii fix, and if you're in this fix and you're in a relationship, please can I kindly request you look for a counselor or a therapist. Enda onana na wafamilia, wazee ambayo wanaweza kuwasaidia, your pastor, your bishop, your apostle, whatever. Kama wewe ni Muislam, enda kwa imam, whatever it is, enda ukae chini na wao muombe mawaidha, because familia cannot work very well wakati kuna mkwaruzano, wakati kuna mtu anadanganya, wakati kuna mtu anachezea mwingine, it cannot work. Na wale watu wanasuffer ni watoto. Kama kuna watoto katika hiyo ndoa ama katika hiyo relationship, they are the one that are going to suffer. Na sisi kama Safeguarding Watoto, we really advocate children to be safeguarded from suffering harm. And when relationships start to be like this, children are the one that are going to suffer. Wahenga walisema, once again, one more time, fahari wawili wapiganapo ziumiazo ni nyasi. When two bulls collide, really the grass is the one that suffers because inachipuliwa, ina nini, because of the force and the aggression and the anger that is happening. So what we really mean by this proverb ni ya kwamba mama na baba wakipigana, there are two adults that are of age na wanajua ni nini wanafanya, but wale watu ambaye hawaelewi na hawajui what is happening na watasuffer ni watoto. And that is what we Safeguarding Watoto advocates that to protect. So watu wangu, asanteni sana. Please your subscription. Thank you very much. We are the road to 10K. Tunaomba tafadhali tu Patie subscription yako kama hujatupatia. Tunakushukuru sana if you remain our subscriber. Thank you very much for supporting us, for commenting. Wale watu wana comment, guys, thank you. Tunawashukuru. We may not be able to respond to all the texts, but we try as much as we can. And as we continue to grow, I know God is opening doors for us. Asanteni sana. We want to thank God because of safeguarding family duniani. Tuweze kuelimishana. We are continuing with our life together, go live together. So kama uko na anything that unataka kushare na sisi, anything to do with children, anything to do with family, we support families, we counsel, we do sessions, we do family meetings, tuna
protect watoto and to ensure that wana grow katika environment na njia na familia na nyumba ambazo ziko sawa. Apart from that, watu wangu, please leave your notification bell on so that tukizindua video yote unakuwa notified. One more time, tafadhali usisahau kusubscribe and I will see you in my next video.